From our colleagues wakituambia hapa kwamba 2027 Ruto must go.
Ama tutakuchapa hapa.
Yes, Ruto must go. I agree with you kabisa. Wale ambao wanasema Ruto lazima aende, nakubaliana na wao 100%. I agree with Ruto must go. And Ruto must go after 10 years. Ruto must go after 2032. He will go. Ruto hatakwama. Ruto akamaliza miaka yake 10 ataenda. Jipangeni kutoka hapo. After miaka yake 10 amekamilisha, aende nyumbani. Na nataka niwakumbushe, tumekuwa na watu wengi vile nyinyi mnasikia mnatupigia tu kelele hapa. Hii kelele ambayo mnatupigia, we have heard about them. We have heard some other guy amekuwa hapa, very heavy one. Anataka to lecture the politics of Western Kenya. Ati anatuambia kwamba ati are listening to Natembeya. There's no problem. Kenya is a democratic country. You have all freedom and the right to listen to whoever you want to listen to. Wewe sikiza unataka kusikiza. 2022 tulikuwa na nyinyi hapa na mkasikiza the other side, na sisi tukasikiza upande huu mwingine, na tukawaelezea Wakenya kwamba hii group yote ya blue tunapeleka nyumbani, hii blue tukapeleka nyumbani. But something funny ni kwamba tukaambiwa kwamba kuna wajamaa wa bodaboda hapa, na tukashindwa kina wajamaa wa bodaboda ni kina nani? Hawa mama mboga ni akina nani? Hawa jamaa wa kuuza machungwa ni akina nani? Leo hii tumewagundua, tumejua ni akina nani ambao tuko na wao ndani ya serikali, tumewapatia kazi. Kwa hivyo ule mtu mwingine hapa kwa mlima analia kwamba hakupewa kazi serikalini, tumepanga hawa watu wa bodaboda kwanza. So wakati tumemalizana na watu wa mabodaboda, 2027 Mount Kenya, we must listen to you again. Kwa hivyo tutawasikiza. After finishing this guy wa bodaboda, tuko nao katika serikali. Kwa hivyo mtu asikuja akadanganya hapa wa Kenya kwamba mtu anakuja na kuambia kwamba ati what Musalia has done in Western Kenya, ati is following Natembeya. What has Natembeya done within 2 months, 2 years in government of county government of Trans Nzoia? Amewafanyia nini? So leo hii unataka kupigia kelele hapa because umedanganywa kitu kidogo kidogo hapa, unakuja kutuambia kwamba ati Western Kenya tunasikiza. Ati tawe, tawe, tawe to do what? Tawe no khola sina. Is to do what? No khola sina. What is it? They come and explain to us what's tawe. And yesterday Musalia told them very, very well, tukiwa pale Vihiga kwa matanga, kwamba if you feel that there's no development in Western Kenya and you are a leader in Western Kenya, wewe ni kiongozi, wewe ni mbunge umechaguliwa, wewe ni gavana umechaguliwa, wewe ni MCA umechaguliwa, si uende pale upige hodi katika State House upewe nafasi. Why you complaining when others are getting development? Tuelewane vizuri kabisa. Kwa hivyo wewe ukifeel kwamba you have a problem with the current government, wewe panga muungano wako, tukutane 2027. There's no problem. Wale walipiga kura ni sisi, ni wale wale. Leo hii mnatupigia kelele kwamba hataki serikali, alikuwa kwa Azimio pengine na hataki kufuata Raila. We have no problem with him. We have no problem with him. Wewe fuata mrengo ambao unataka kufuata. Serikali iko intact and we are working for the people of Kenya. William Samoei Ruto lazima amalize miaka yake 10. Sasa wewe kwamba unafeel kwamba you have a problem. Now I want to tell the very few Kenyans ambao wanakuja hapa from Western Kenya. Ati wao wanatuambia kwamba ati they are tired. You are tired in which government? You do even work for? Wewe mtu kitu ya kwanza hukupigia hii serikali yenyewe kura. Wewe ulipigia kwa blue. Ulikuwa kwa Azimio. You are the first person to kuja to come and lecture us on what you should do in this government. Ati huna maendeleo. Wewe umetembea Western, umegundua kwamba there are no people in government employed by Musalia Mudavadi or Wetangula. So we want to agree with the people of Kenya kwamba come 2027 William Samoei Ruto lazima akamilishe kazi yake. Nyinyi pangeni mjadala wenu, then tuone the way forward about it.
Grassroots president must hold the microphone.
Yes.
How are you?
Ongezee hii, ongezee hii hapa.